Wa health, Mheshimiwa Spika, wanaingiza na mkono huu wanatoa 16% kwa cancer patients. Sisi tunataka kupigana na saratani. Kina mama wanaugua saratani, watu wa maskini ambao hawajiwezi, huu ugonjwa umewafikia. Ikiwa sisi tunaongeza mpaka kwa magonjwa, tunaongeza tax, tuna tax ugonjwa wa Kenya. Wabunge wenzangu, tunaelekeza wapi taifa hili? Pale ndani ya State House mkate peke yake na maziwa na nini, ile bilioni 13 mimi naiangalia nasema, jamani, tuoneni haya. Mgala muweni, haki yake mpeni. Huyu
Sana Mheshimiwa Spika, nimesikia rafiki yangu Mheshimiwa mbunge wa Mombasa akisema kwamba kuna kodi ambayo imewekwa kwa wagonjwa wa saratani, na ningetaka kwamba anieleze ni kipengele kipi katika huu mswada ambao unaongea kuhusu hiyo, kwa sababu Mheshimiwa Spika, haya mambo ya kumisinform ama kuwadanganya Wakenya kwa mambo kama hayo kwa sababu ya siasa kabisa ni makosa, haifai kufanyika.
Ngoja nisikize kwanza. Mama Zamzam, that is a fair challenge. Order.
Ngoja.
Order. That's a fair challenge. Can you point out which
Ngoja nipe nafasi Mheshimiwa Spika, nitaiangalia kisha kipengee mahali kiko, lakini kiko. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, nipigieni kelele, nipigieni kelele, mimi sijali, nitawaambieni ukweli.
Order.
Wakenya wanahangaika. Mmekuja hapa, mmelipwa pesa, mmepewa pesa nyingi kuja kuua Wakenya katika bunge hili.
Order. Order.
Owen Baya was doing fairly well until he mentioned my name in respect of political parties fund. Honorable Speaker, political parties fund is not a favor to anybody or to any political party. And as a matter of fact, the threshold set out in the law has not been met in this regime. And therefore, I want to ask you, Honorable Speaker, to compel Honorable Baya to withdraw those very unfortunate remarks and apologize profusely, not only to me, but to the House and Kenyans in general. Thank you.
Owen.